Mume alifariki, yani mimi naishi peke yangu kabisa, sijaenda nafua, sitakula, sina ndugu. Naelekea tu ni hivi hivi tu maisha tu. Kipindi wa kufua wanaisha, naacha watoto hiyo siku hawatakula. Niko peke yangu tu kabisa, sina msaidizi yoyote. Yani watoto wanahangaika hivi hivi, mavazi hakuna, yani kula ni shida. Na mimi mwenyewe nishaanza sikia sasa vile kuchoka, wanisaidie. Ndio naomba msaada yote mwenye atakapojisikia, yani anisaidie kabisa. Ndio natafuta hivyo msaada.
Kwa sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki, lakini nikampata huyu mama, kanipa mawazo ya kwenda natafutia watoto mkazi hii ya kufua. Nikaona ni jambo nzima hiyo kabisa.
Bana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, naitwa Mavatiko AM, nyuma kamera ni Mr. Maros. Leo tumezungukia hapa, kuna dada fulani anataka wasalimie watazamaji na anataka mumsikilize kwa ujumbe aliowaletea. Usisahau kusubscribe kama bado ni mgeni, kushare na comment, itakuwa umefanya unyama sana. Let's go on the vibe. Mambo vipi dada?
Salama, jambo.
Jambo sana. Kwa jina watu wakuite nani?
Mimi naitwa kwa jina la Matumaini.
Angalia kwa.
Mimi naitwa kwa jina la Matumaini Dami. Naishi BD 3 kwa 12.
Tumejikuta unajishughulisha hapa na masuala yako binafsi. Hivi ni kazi ya kuajiriwa au ni kazi yako binafsi?
Ni kazi ya kuajiriwa, naenda natafutia watoto, nafuliana watoto wakule, niko peke yangu, sina mme. Yani ndo maisha ninayo hii.
Vipi mme labda alikukimbia au ilikuwaje mpaka mkatengana?
Mme alifariki, yani mimi naishi peke yangu kabisa, sijaenda nafua, sitakula, sina ndugu. Naelekea tu ni hivi hivi tu maisha tu. Kipindi wa kufua wanaisha, naacha watoto hiyo siku hawatakula.
Ni mwaka wangapi sasa hivi mpaka umeanza kujishughulisha na swala lako la kufua?
Yani na miaka 12 hivi niko tu peke yangu hivi, miaka 20 natafika. Niko peke yangu tu kabisa, sina msaidizi yoyote. Yani watoto wanahangaika hivi hivi, mavazi hakuna, yani kula ni shida. Na mimi mwenyewe nishaanza sikia sasa vile kuchoka.
Labda una watoto wangapi?
7.
Umejaribu kuwapeleka shule labda wanasoma?
Wanasoma vizuri.
Na swala kwa support kwenye madaftari na nini na mabegi, uniform inakufikiaje na wewe?
Mabegi sina, wanapeleka tu madaftari kwenye mikono hivyo hivyo tu. Viatu vinamaishia, yani na mavazi hakuna, njaa hivyo hivyo, na chakula wanapunguzwa hivi, tuna hivi ndo nateseka sana sana kabisa. Ndio hivyo.
Una kipi labda kuambia watu ambao wanakutazama?
Watu wa kunitazama tu hivi, sina hata wa kunitazama, angalau naomba tu wanisaidie. Ndio naomba msaada yote mwenye atakapojisikia, yani anisaidie kabisa. Ndio natafuta hivyo msaada.
Unaweza ukapenda kusaidia kitu gani wewe kama kuendeleza kwenye maisha na kusupport watoto wako waendelee kusoma bila shida yote?
Chochote tu, kama ni mavazi, kama ni pesa tu anisaidie. Ili nipate maisha ya kuendelea vizuri na watoto.
Katika uchumi unaweza ukafurahi ufanye kazi gani ambayo utaona imekufikia, yani inaweza kawa inakupa nafasi ya kupumzika naye.
Biashara tunatafuta. Nisaidie kabisa kwenye biashara, watoto wale vizuri, nipate hela mkaa, watoto wavae, ndio hivyo.
Biashara gani unaweza ukapendezwa nayo labda ujikite uanze kufanya muda wote ukitokea mtu amependezwa na wewe na akakusupport?
Chochote tu kenye kitakapoonekana tu napaswa tu nipate tu. Ndio hivyo.
Ndugu wa mume labda hawajawahi kutafuta watoto wao,
Hamna, hawajawahi, wamenitupilia kama vile wametupa lijiwe kwenye maji.
umewaacha Kongo au upo nao
Ninao humu watoto wote niko nao humu.
na ndugu wa mume wote?
Wote hawana humu, niko peke yangu tu, labda kanisa. Ndo mateso hiyo ninayo.
Sasa ndio huwa inakusupport kidogo kidogo.
Hamna, kanisa ni support. Niingie tu basi.
Labda ushagawahi kuambia story yako kanisa au wanajua maisha yako?
Nishawahi kuwaelekeza wakaniambia pole, ndio hivyo.
Bwana, nafikiri mmemsikia dada yetu anahitaji support kubwa sana. Kama mnavyomuona hapa anajishughulisha na ni kazi ya kuajiriwa, sio kwamba ni kazi yake binafsi. Ameajiriwa ili awe anapata chochote kitu. Kama upo upande wowote ule na unamsikiliza, jaribu kufanya kitu chochote kwa moyo wa huruma na moyo wa upendo, kwa sababu anasema kutoa ni moyo, sio utajiri, na sio kila aliyetoa anavyo vingi. Una namba za simu watu wakupate?
Mimi sinaga simu kwa kweli, sina. Juu kwa hii kufua mimi napata toka shilingi 5,000, 2,000 nakula kwako, simu sitapata. Yaani sipati kabisa, sipati hata kitu mimi.
Kutafuta kufua na kupataje wao kama
Hawa kufua ndo wanaenda wananitafuta wenyewe, wanafika nyumbani. Tuko na nguo za kufua, njo nakuya sasa naanza fua mimi. Ndo tunafua kabisa, tuko wawili na mwenzetu.
ngoja basi tumwangalie na mwenzako naye anasemaje.
Mwenzetu naye ni hayo hayo maisha magumu naye yenye ako nayo kama haya ya kwangu.
Okay. Nafikiri mmemsikiliza dada yetu amesema yuko mwenyewe, kuna mwenzake. Na ngoja nimsogelee kwanza tusikie naye maoni yake yapoje. Habari yako?
Ni nzuri, niko sawa.
Endeleaje? Nakuona upo kwenye kibarua.
Ndiyo, kama kawaida yangu.
Hivi ulipendezwa na kazi hii au ilijileta yenyewe?
Kazi hii nimependezwa nayo juu napata chenye watoto watakula, ila mume amenikimbia, ndio maana na mimi nikaona niingie kazi hii niangalie kama watoto watakula nini.
Vipi mume alikuwepo humu kambini au mlikuwa naye nje ya kambi?
Alikuwepo humu kambini.
Alirudi?
Ameenda, sijui ameenda wapi.
Una kipi cha kuambia kwanza wanaume ambao wanakimbia wanawake zao, wanawaacheni kwenye hali gani?
Mimi chenye naweza nikashauri kama mambo hayaendi na ni hivyo hivyo, kama yanaenda sawa, ila wanaume kukimbia wanawake sio vizuri. Ndo kitu cha maana naweza nikaona niongee.
Wanapowakimbia, changamoto mnayobaki nayo ndani inakuwa ni changamoto gani kubwa ambayo inawafanya mjihisi wapweke?
Kuna changamoto kubwa juu kama na kuacha watoto kwa mfano, au juu utawakulisha nini, hauna chanzo, hauna nini. Sasa napashwa uangalie kama utapata ndugu mwenye anaweza kukusaidia kunjia kutafutia watoto. Ndo changamoto kubwa hii. Ndo yenye nimeona mimi imenipata hiyo changamoto ya hivyo. Nilikuwa sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki, lakini nikampata huyu mama, kanipa mawazo ya kwenda natafutia watoto mkazi hii ya kufua. Nikaona ni jambo nzima hiyo kabisa. Ndo hivi nikingali najishughulisha na hii kazi.
Una kipi labda cha kuambia wanaokutazama sasa hivi kwenye kamera yetu pale?
Wanayenitazama naweza nikawaambia kitu kimoja, kweli kama mume anakuacha usikae hivyo hivyo, ni lazima uende unawatafutia watoto. Ndo naweza nikawashauri, si ukae, watoto wanaweza wakafa na njaa. Ndo kitu cha naweza nikawashauri kabisa. Jambo la muhimu kwenda unatafutia watoto.
Labda una neno lolote la kuambia watu ambao wanaweza wakajitolea kusupport kutafutia kazi nyingine, wanaweza wakapendezwa nayo labda?
Naweza nikapendezwa kama napata msaada kama hii. Mwenye atajisikia, sio kwa kufosi, ni ombi, nimeomba kama kuna kamsaada kokote wanaweza wakanisaidia na mimi nione kama familia yangu itaenda mbele. Ndio hivyo.
Labda ni kazi gani ambayo unaweza ukapendezwa kujishughulisha nayo baada ya kuona hii inaweza ikawa inakusumbua sana, unakosa muda wa kuandalia watoto chakula?
Kama napata hizo hela, nikipata hiyo msaada naweza nikaanza kuchuruza na mimi biashara mo sokoni, vya naweza ona vinanipendeza. Ila sijavijua juu sijaona hiyo mpango.
Okay, nafikiri mmewasikia dada zetu ambao wamekimbiwa na wanaume. Hatuna mengi ya kuongelea. Mwanaume kama mwanaume unatakiwa ujipange unapoanza familia. Hii hapa ni Habari TV. Usisahau subscribe, kushare na comment. Dada zetu wanapatikana BD 3 kwa ngapi?
Mimi ni 6 kwa 6.
6 kwa 6. Na dada yetu naye alisema yupo klasi ya 3, ila ukimpata wewe umempata yeye. Usisahau subscribe, kushare, comment. Hapa ni Habari TV. Nyuma kamera Mr. Maros. Ciao.